Habari na hujambo mtazamaji wa VOP TV. Nipo katika afisi ya Sheha wa Raha Leo na tutazungumza na Sheha kuhusiana na changamoto anazokabiliana nazo wakati wa kutoa huduma kwa wananchi. Lakini vile vile ataenda kuongelea miaka 4 ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi katika uongozi wake tangu kuingia madarakani. Karibu Sheha.
Asante sana. Kwa jina naitwa Mwanaheri Sultani, Sheha wa Sheria. Kuhusu changamoto tunazozipata kwa wananchi wakati wa kutoa huduma, wananchi hawana changamoto sana wakati wa kutoa huduma zetu sisi. Baadhi ya wananchi waliokuwa vichwa sugu na hawataki kuelewa sheria za nchi, kwa sababu yatakujia anataka kitu fulani na kitu kile utampa utaratibu, kinafanywa hivi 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 hivi, atapinga yeye, atataka vile anavyotaka na yeye. Sasa hapo wewe sheha ndo unaikuwa mkorofi. Na katika changamoto labda hatuna changamoto kubwa, labda hizi usafi, kushirikiana usafi, baadhi wengine wanakubali, wengine hawakubali, ndio changamoto zilizopo. Lakini kwa wananchi wetu ukiwaelekeza malaria wanafata, ukiwaelekeza vyandarua vinakuja wanakubali na wanafuatilia mpaka dakika za mwisho. Ukiwaambia jamani kuna nini polio hizi watoto wanataka, kwa mie shehia yangu haina ukorofi na haina mashaka. Korofi wale ambao walikuwa hawataki kufuata yale maamri ya nchi, sio wewe sheha. Wewe sheha unamuongoza tu, lakini anakuwa yeye mwenyewe hataki. Wewe nenda kwa sheha wako, hapa sipo pako, ataona ukaidi. Au wewe toka ulipohamia hujatimiza miaka fulani, kwa hiyo huduma fulani huwezi kupata kwa hapa, nenda uliporudi, atakuwa mkorofi. Au wewe unapohamia kwenye shehia, lete barua ya unakotoka ili pate nikutambue na nikutie ndani ya daftari langu ili niweze kukuhudumia. Hakuletei barua wala hakwambii kitu, isipokuwa anakuja kuhangaika siku anataka kazi. Na hasa wenzetu wanapokuja hapa wanakuja kwa mahitaji yao ya kufanya kazi. Atafikia kwa jamaa au kwa dada au kwa kakodi, anapokodi kwenye shehia yako kaonekana na mjumbe sawa, nimemwona mwenyewe sawa. Kuna saa nyingine tumeshughulika na kazi nyingi hatumuoni, anakujia mpe karatasi ya kuwa akishapata kazi anataka barua ya sheha. Sasa yule atakufanya ukorofi si mwananchi wangu, aidha mwananchi yule anatoka bara au anatoka mtaa mwingine. Kwa hiyo ndio changamoto zenyewe hizo.
Asante Sheha. Lakini tumekuwa tukiona masheha kwa muda mrefu mmekuwa mkitumia kama nyumba zenu ni ofisi. Kwako hili unalizungumzia?
Tunatumia nyumba zetu ni ofisi kwa sababu ilikuwa serikali haijajipanga, lakini sasa hivi serikali imejipanga, masheha wote wapatiwe ofisi zao. Kila sheha atakuwa na ofisi yake na atapoacha anamwachia mwenzake ni ofisi yake. Lakini si mjini viwanja kidogo hatujabahatika wengine. Tumejitahidi viwanja vyetu vya kawaida kuonesha, lakini havikidhi haja kwa sababu hatujengewi viofisi. Tunajengewa mhofisi. Una kila kitu ndani. Sasa kwa hapa mjini viwanja vyote vimekwisha na vichochoro vyote vimekwisha, lakini nimesikia kama serikali imo ndani ya mchakato wa kutaka kununua ambazo nyumba zinazouzwa tujenge ofisi, kwa sababu hatuna vikataa tena hapa mjini. Hilo tumelifurahia na tumelipenda na liko njiani na linafanyika. Kama Miembeni, Kwale, Msha, wenzetu washapata ofisi, bado ufunguzi tu.
Asante. Masheha, nyinyi ni watendaji wa serikali kama tunavyoelewa, lakini tumeangalia pia nyinyi ni wenye idadi ya wale watu ambao mnaongoza ama wale watu wote ambao wakazi wa eneo lako husika. Ni mikakati gani ambayo utakayotumia kuhakikisha wananchi wote wanaenda kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura?
Sasa hivi sisi mikakati yetu, kila mtoto aliyetimia miaka 18 aende kwa sheha akachukue fomu ya sheha akatafute kitambulisho cha Mzanzibari. Bila kitambulisho cha Mzanzibari huwezi kupiga kura au kuingia katika daftari la kudumu. Na wananchi ambao waliomo katika daftari la kudumu wengi wao lazima wakapige kura, labda mgonjwa ama kahama au yuko nje ya nchi, lakini walioko hapa wengi wanapiga kura tena bila kusukumwa, vyama vyote wanapiga kura tena kwa amani. Tafurani kwetu Raha Leo hakuna, haijatokea na Mungu asilete.
Asante. Kuna changamoto ambayo inakuwa inawagusa wengi. Kuna baadhi ya watu wanazaliwa Vyeti vya kuzaliwa wanakuwa hawana, na wao wanahitaji kupata fursa ya kwenda kuingia katika daftari la kudumu la wapiga kura, lakini kabla ya kufika huko lazima upitie principal, upate kitambulisho cha Mzanzibari, lakini hauwezi kukipata bila kuwa na cheti cha kuzaliwa. Kwa kuwa wewe hilo unawasaidiaje?
Kwangu mimi nawasaidia kama wapo hapa Raha Leo, wamezaliwa Raha Leo, kweli kazaliwa ndani ya shehia ya Raha Leo, na uhakika na mashahidi wapo, basi nawapa fomu, wanakwenda kule kwenye hatua zaidi.
Ndio. Ndio.
Na kama mtu anataka kipande cha kuzaliwa, namwambia nenda kwenye shehia yako ulipozaliwa, ukamwelimishe sheha, mimi nilizaliwa pahala fulani, lakini tulikuwa tumekodi na baba alikuwa hivi, na unampa yule, na sheha yule wa pale anazo taratibu zake naye anazifanya kama hizi za kwangu, kwa sababu kipande cha kuzaliwa hupati tu hivi hivi. Uende ulikozaliwa, uko Zanzibar miaka 20, lakini umezaliwa Pemba, uende ulikozaliwa. Upo mjini toka pengine ulipoachishwa umechukuliwa mjini, huna kipande cha kuzaliwa, uende Makunduchi. Sheha hana mjadala, akishahakikisha akishathibitisha, unapewa, unakwenda zako wilayani, unapatiwa cheti cha kuzaliwa. Tumeona mtu msiri, basi labda hakuzaliwa katika mazingira ya hapa.
Asante Sheha. Lakini miundombinu ya miaka 4 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi imeonekana kwa kasi zaidi. Kwa upande wenu masheha mnalizungumziaje?
Masheha wana chereko chereko, tena wana furaha nyingi sana, na kila mradi tunashajiisha, tunashereheka, na kila sheha mradi unapokuweko kwenye shehia yake lazima afike mwanzo mwisho, kuhakiki, kutizama, kuona unapokwenda, na kama kuna hitilafu tunatoa ripoti, na kama uko sawa tunatoa ripoti. Machina tangu hawajatuzoea, hawajui nini sheha, mpaka sasa hivi wanatujua nini sheha, kama mimi nilivyojenga Dr. Shein mwanzo mwisho, ilivyojengwa Moli mwanzo mwisho, ilivyojengwa Tumekuja mwanzo mwisho, na jirani yangu ambayo ilikuwa ni shehia yangu panapo kituo, maana kimekatwa sasa hivi kiko Mwembeladu, lakini mwanzo mwisho tuko pamoja.
Asante.
Tunafurahi na tunashereheka, na Rais Mungu ampe uwezo wa kuzidi kutuongoza ili tupate maendeleo. Shida yetu sisi maendeleo, na maendeleo tunayaona, alikuwa hayaoni huyo, sijui hata tumtabiri nani.
Anaiambia nini Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar?
Heko heko tu, hongera, izidi kwenda mbele, hakuna mjadala.
Asante. Na ushauri gani kwa wananchi ambao unaongoza, kwa sababu wewe ni kioo chao katika sheria hii?
Ushauri wangu wazidi kunipenda, wazidi kuniheshimu, wazidi kuwa ninalolitaka la sheria tulifanye kwa pamoja. Bila wao mimi siwezi kufanya kazi yoyote, wananchi wangu, na ninapokosa wananikosoa, wananielekeza na wauliza ndani ya vikao, tunazungumza mpaka tunakuwa sawa.
Asante sana Sheha. Mtazamaji wa VOP TV, huyu alikuwa ni Sheha wa Raha Leo, na tumeweza kumsikia na kumuona changamoto ambazo zinamkabili katika shehia yake, lakini vile vile ameweza kuongelea kuhusiana na miaka 4 ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba masheha wamekuwa na chereko chereko za miundombinu hii, kwamba ameimarisha miundombinu mbalimbali ikiwemo barabara, hospitali, lakini vile vile kwa upande wa elimu. Mimi ni Ali Mrisho Ali wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.